Tunashukuru Mungu, mchezo wetu wa leo wa Kombe la Mapinduzi hapa Zanzibar, Azam tukiwa mabingwa watetezi tumemaliza kwa kuweza kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya timu ya Jamhuri ya Pemba. Ni mchezo mzuri ambao ulikuwa na ushindani kwa timu zote mbili, lakini niseme tu wachezaji wetu wameweza kupokea vizuri maagizo ya walimu wa timu yetu na kuweza kufanya vizuri. Niseme tu kwamba magoli ambayo yamefungwa na wachezaji mchezaji Bernard Arthur ambaye ametufungia bao la kwanza, lakini vile vile Yahaya Zaidi alitufungia goli, bao lingine likifungwa na Salmini Oza, lakini vile vile Peter Paul ambaye ameingia kipindi cha pili ameweza kutupatia bao la nne katika mchezo wa leo. Lakini naye mwalimu Idi Cheche. Idi Cheche, tuambie ushindi wa leo umeupokea vipi?
Ushindi wa leo tumeupokea vizuri na tumefurahi. Kwanza tumejaribu kubadilisha wachezaji, lakini wale wachezaji tumebadilisha wametuonyesha kile kitu ambacho tulikuwa tunaelekeza kwenye mazoezi, na vile vile umetupa moyo kwa sababu tunajaribu kuijenga timu wachezaji wote wawe wanacheza. Kwa hiyo hilo jambo limetufurahisha, naelekea katika tukaporudi nyumbani tutakuwa tumejiweka vizuri kwa sababu tuna wachezaji zaidi ya 16 wanaweza wakacheza.
Pengine inaonekana kama vile mashindano haya tunayatumia vile vile kwa maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara baadaye tukirudi.
Nafikiri ndio lengo kubwa ndio hilo, kwa sababu tuna wachezaji ambao wametumika sana, tumewajaribu kupumzisha, na wengine ambao hawajawahi kucheza mechi ndio tunawapa nafasi na wao wapate kuonyesha, ili katika vile vitu kwa tunafanyia kazi kwenye mazoezi waweze kuvionyesha kwenye michezo yetu hapa.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba kombe linarudi tena Dar es Salaam baada ya kombe kuwa nalo mkononi sisi wenyewe?
Washabiki nasema wawe tayari, wawe watusapoti, sisi tuko kwa ajili yao na tuko kwa ajili ya kutaka kuwafurahisha na kufurahisha wapenda soka kwa ujumla.
Azam baada ya mchezo huu inatarajia itakutana tena siku ya Ijumaa na timu ya URA ya Uganda, mchezo ambao saa 10, lakini Jumamosi Azam itakuwa na mchezo mwingine tena dhidi ya timu ya Simba hapa Zanzibar. Pengine michezo hii sasa unaizungumzia vipi?
Michezo hii ni sehemu ya kipimo kwetu kwa wachezaji wetu na kwa yale ambayo tunawafanyia kazi katika mazoezi. Tunashukuru kupata mashindano hayo, yanatusaidia katika ligi huko.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Globalpublishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.